Pride.
Star wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize amemsihi mwanamitindo Hamisa Mobetto ampe nafasi moyoni mwake licha ya kuwa tayari yuko kwenye mahusiano mengine. Bosi huyo wa lebo ya Konde Music Worldwide ameachia wimbo mpya ambapo anamwambia mpenzi huyo wa zamani wa Diamond Platnumz kwamba yupo tayari kuwa mpango wake wa kando. Ingawa hajataja jina lake waziwazi katika wimbo huo, mtu anaweza kujua wazi kwamba maneno hayo yanaelekezwa kwa mwanamama huyo watoto wawili. Katika wimbo huo, mwimbaji huyo anamwambia Hamisa Mobetto anafahamu fika kwamba ana mpenzi, lakini anamsihi kutoruhusu uhusiano wake na mtogo Kevin Sowax usimnyime nafasi katika maisha yake. Nikinukuu alichokizungumza nasema hivi. Nikinukuu alichokiimba nasema hivi: sijui kama ni wakati mwafaka kwa kusema hivi. Ninachokijua ni kwamba sina budi kukuambia hili. Umbo lako la mwili linanifanya nifanye hivi. Je, unaona? Mpenzi, natumai unajua hili. Najua una mwanaume, unaonekana unaenda kuwa mke wa mtu. Naweza kuwa mtu wako bora. Usinipoteze, nifanye tu mpango wako wa kando. Konde Boy anaimba katika wimbo huo ambao aliachia mwishoni mwa wiki iliyopita. Anaendelea kuimba hivi, naendelea kunukuu. Je, huoni sura yako nzuri kwenye wallpaper yangu? Hiyo ina maana niko tayari kukupa karatasi yangu yote. Yaani baby, karatasi yangu yote. Acha niwe mpango wako wa kando. Nataka kuwa mpango wako wa kando. Mpenzi, nifanye kuwa mpango wako wa kando. Na hapa nasubiri hadi uwe wangu. Harmonize aliendelea kuimba katika wimbo huo. Wimbo huu unakuja siku chache tu baada ya mastaa wawili kudokeza kuhusu uhusiano wao kuvurugika. Hii ilionyeshwa na maendeleo ya hivi majuzi ambapo wote waliacha kufuatiliana kwenye mtandao wa Instagram. Walikuwa wakifuatiliana kwa muda mrefu na hata kutajana mara kwa mara kuonyesha urafiki wao. Hatua hii ilikuja siku chache baada ya mpenzi wa Hamisa Mobetto Kevin Sowax kuwasili nchini Tanzania kwa mara ya kwanza na kukiri kuwa hata hamfahamu bosi huyo wa Konde Music Worldwide ambaye anadai kuwa rafiki mkubwa wa mpenzi wake. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: simjui, simjui. Kevin alisema katika mahojiano wakati alipoulizwa ikiwa anafahamu urafiki wa Harmonize na mpenzi wake. Ugomvi kati ya Hamisa na Harmonize huenda ulishika moto takriban wiki moja iliyopita baada ya bosi huyo wa Konde Gang kuzungumza vibaya kuhusu mpenzi wa Hamisa Mobetto, akijigamba kuwa tajiri kuliko yeye kwa mbali sana. Wakati akijibu madai ya mtangazaji Juma Lokole kwamba hawezi kushindana na Kevin katika masuala ya kifedha, Konde Boy alisema kuwa mifuko yake imesheheni zaidi ya mtogo huyo. Harmonize alidokeza kuwa njia mojawapo ya kulinganisha utajiri wao ni kuangalia aina ya gari kila mmoja anayomiliki. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.